Tanga. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jana alionyesha makucha yake jijini Tanga baada ya kuwavua uongozi viongozi wa juu wa chama hicho wilaya ya Tanga, akisema anataka kupata timu itakayoleta ushindi katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Waliovuliwa uongozi ni Nuru Athumani aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Tanga, Grace Joseph aliyekuwa katibu mwenezi Ili Idi na waliokuwa wajumbe wa kamati ya utendaji Rashidi Sadiki, George Mkoma, Hashim Mwakalemba, Simon Isdori, Asha Riko, Iska Nangawe, Juma Ruchu na Aziza Juma. Mbali na kamati ya utendaji, Mbowe alisema amewavua pia viongozi wa mabaraza ya vijana, wanawake na wazee. Mwenyekiti Mbowe pia alisimamia uchaguzi wa viongozi wa muda uliofanyika katika ukumbi wa Shaban Robert, kata ya Duga jijini Tanga, ambapo wajumbe walimchagua Rashidi Jumbe kuwa mwenyekiti, Halidi Abdalla kuwa katibu na Shabani Ngozi kuwa katibu mwenezi, Celestini Kiria kuwa mweka hazina. Akizungumza katika mkutano huo, Mbowe alisema Chadema ni chama kinachohitaji kushinda nafasi ya serikali za mitaa, udiwani na ubunge katika jimbo la Tanga kwa sababu lina historia kubwa katika ukombozi wa Tanzania na jiji kubwa. Majiji mengine ya Mwanza, Arusha, Dar es Salaam, Mbeya na Kilimanjaro, Chadema inakubalika, lakini Tanga kila inakokwenda wanasema kuna tatizo, alisema Mbowe. Mwenyekiti huyo alisema ameamua kufika mwenyewe Tanga kwa sababu taarifa alizokuwa akipelekewa na wasaidizi wake kuhusu Tanga hazikuwa na mashiko. Tanga jiji lina watu zaidi ya 245,000, lakini wanachama waliosajiliwa hadi sasa ni 483. Kati yao waliolipa ada ni wanachama 251 pekee. Kwa hali hii kupata ushindi ni kujidanganya, alisema Mbowe. Alisema chama hicho kinajiendesha kidigitali ikiwa na maana ya namba za wanachama, hivyo ameona ni vema kupata timu itakayokwenda na kasi ya Chadema na kwamba waliovuliwa uongozi watatumiwa kufanya kazi nyingine za chama hicho. Rebecca Charles wa Duga jijini Tanga alisema hatua hiyo iliyochukuliwa imepokelewa na wanachama wa Chadema kwa mikono miwili kwa sababu chama hicho kitaweza kuendesha shughuli kwa nguvu mpya. Hatua iliyochukuliwa na Mbowe ni ya kiongozi kwa sababu Chadema kina mkakati wa kupata viti vingi katika chaguzi zijazo, alisema Rebecca. Mohamed Ali wa Ngamiani jijini Tanga alisema timu mpya ya viongozi wa Chadema inaleta matumaini katika mageuzi kwa sababu wote wanatokea chama cha Kafu na ndio waliosababisha kupatikana ubunge mwaka wa jiji la Tanga 2015-2020 na viti vingi vya udiwani. Pasco Mtika, MPTV Online. Nikukumbushe kusubscribe, kushare, kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo kila siku huwa tunakuwekea hapa.
Namba moja we Chadema, Chadema, Namba moja we Lissu Chadema, wote Chadema.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MP Online TV.